Tukizidi kuangazia bado mzozo kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zikiwa ni baada ya siku tatu kufungiwa majumbani mwao kufuatia mapigano makali kati ya vikosi vya FARDC na waasi wa kundi la M23, wakazi wa Goma wamerejelea katika ulimwengu wa nje polepole. Watu wachache wadadisi wameonekana kando ya barabara, wengine wakiwa wanatafuta njia za kupata mahitaji ya kimsingi, kwani wengi wao wamekosa mahitaji hayo wakati wa mapigano. Maduka bado yamefungwa katika mji huo na milio ya risasi inasikika kidogo na kidogo katikati na magharibi mwa jiji hilo. Hata hivyo, hali bado ni ya wasiwasi katika wilaya za kaskazini, katika wilaya ya Kisirimbi ambako hali haijabadilika bado. Mashambulizi ya hapa na pale ya silaha nzito na nyepesi yanaendelea bila kusitishwa katika wilaya za Katoi, Mabanga, Majengo, Kibwe, Turunga na kadhalika. Eneo hilo linajulikana kuwa ni ngome ya wanajeshi wazalendo wa Kongo. Kulingana na shuhuda zilizokusanywa na shirika la Actuality, wanajeshi kutoka jeshi la Kongo na wanamgambo wa wazalendo ambao bado wapo katika mji huo wanahusika na mashambulizi ya risasi za hapa na pale. Tangu siku ya Jumanne, watu hao ambao ni wanajeshi wa jeshi la Kongo pamoja na wale wazalendo walikuwa wakielekea katika eneo la Nyiragongo. Walikataa kujisalimisha kwa waasi na inaonekana wanakimbilia msituni, alisema mkazi mmoja wa eneo hilo. Wanajeshi hao na wale wa wazalendo walikuwa wamejilimbikizia katika kambi ya kijeshi ya Kitindo ambako waasi wa kundi la M23 bado hawajaweza kuingia. Katika sehemu ya kaskazini ya mji, waasi wa kundi la M23 bado hawaonekani, duru kadhaa zinasema. Maji, umeme pamoja na intaneti bado hazijarejeshwa katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini la Goma. Wakati huo huo, magari ya kijeshi yaliyoteketezwa pia yanaonekana mitaani, hasa katika wilaya ya Office 1 karibu na uwanja wa ndege wa Goma. Kwa kweli jiji linahitaji kusafishwa kwa sababu kuna hata vilipuzi ambavyo havijatumika, silaha na sare za kijeshi ambazo zimetupwa huku na kule, alisema afisa mmoja katika eneo hilo. Katika hatua nyingine, jumla ya mamluki 284 wa Romania wamejisalimisha kwa Rwanda kufuatia kuvuka mpaka kutoka Goma ambako sasa kuko chini ya udhibiti wa kundi la M23. Inakadiriwa kuwa karibu wa Romania 800 wanafanya kazi ndani ya DRC walioajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kudumisha usalama. Kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Rwanda limetoa taarifa likisema kwamba leo mchana jeshi la ulinzi la Rwanda RDF limepokea na kuwasindikiza zaidi ya mamluki 280 wa Romania waliokuwa wakipigana pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC mashariki mwa DRC. Mamluki hao walijisalimisha kwa kundi la M23 kufuatia kutekwa kwa mji wa kimkakati wa Goma. Sasa wanasafirishwa hadi Kigali nchini Rwanda. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Gira inyuma.
None aha ngaha icyo shyiraho none.
Ndakumva.
Ariko abapolisi bari hehe?
Urukweto jya uruzamura urebe.
Amapeti ko kagiye kurira disi disi ayiwewe ihangane sha peti ntabwo ari njye wakuzanye kabisa.
Urukweto.
Iki cyo kirarize kabisa.
Mu bacakaze.
Baca akazi kabisa. Urukweto hagati mu maguru.
Bagiye kurira kabisa.
Brother, jya uzamura no mu nkweto.
Ariko mu nkweto turaza kumenya harimo iki buriya.
Inkweto bajya bashyiramo ibyuma abantu.
Ntacyo humura sha. Ibyo batadutwaye hariya barakidutwara.
None ko bayamanitse, reba umujinya bafite.
Ibyo byiza se. Wabonye ngo aka gapeti kari kagiye kurira.
Reba umujinya bafite. Barimo bararira. Bararizwa n'iki se sha?
Ariko shaka namwe muzi igisirikare sha. Mukuremo n'inkweto ahubwo. Abo bari kumara gusaka bari kujya hariya. Sha ahubwo bateguye kabisa. Iki gihugu cyacu we.
Bamwe bari bararira cyane. Uriya musatsi ahubwo aba ngaba nabo ni inyeshyamba.
When you hear a situation is relying on mercenaries, you know that situation is a mess. If it comes to us dealing with the mercenaries, we really have, we are overstocked. To deal with the mercenaries, mercenaries are the most useless people you can rely on. So those countries relying on mercenaries, you just know they are in trouble. They have original problems before they brought mercenaries, and when they bring mercenaries, the problems are multiplied by a big factor.